Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Zaidi ya wafanyakazi 600 waliokuwa wakifanya kazi katika hoteli tofauti za kitalii zinazomilikiwa na kampuni ya Pilipili iliyopo Jambiani mkoa wa Kusini Unguja wamesimamishwa kazi na kampuni hiyo bila kulipwa stahiki zao, hali inayowapa sintofahamu na kuwa na wakati mgumu wa kimaisha. Wakizungumza kwa masikitiko, baadhi ya wafanyakazi hao wamesema mwekezaji wa kampuni ya Pilipili inayomiliki hoteli 17 katika kisiwa cha Unguja wamesimamishwa kazi, huku wakiomba serikali kuingilia kati ili kuhakikisha wanapata stahiki zao.
Kuanzia wa kwanza, wa pili, tena hapo mpaka Disemba, mpaka hii leo hatujalipwa. Hatujalipwa. Na mwezi wa 11 baada ya mume wangu kufariki, nilipokwenda kwenye mfuko wa hifadhi kufuatilia mafao ya mume wangu. Sasa na mimi nikatizama mafao yangu kutoka huku kwa Pilipili, lakini hakuna hata senti moja iliyotiwa
Wakati ushafanya kazi muda gani?
kwa Pilipili kama mwaka mmoja. Na walikuwa wanatukata kwenye mishahara, wanasema wanapeleka kwenye ZSSF.
Na hakuna senti iliyopelekwa.
Hakuna hata senti. Senti ni ya kwa yule ana tu. Ushauri wangu ndo nataka watulipe. Kama mimi hivi sasa mjane na watoto na familia, watoto wanasoma, watoto wadogo, sina lolote, sina chochote. Sasa tunataka mishahara yetu, na tunaambiwa tarehe ngapi ikifika mtapewa, tarehe ngapi mnapewa, lakini tumefika mpaka leo. Jana hii niona kwenye simu ya mwenzangu anasema msishughulike, mnakwenda leba kushtaki, mnashtaki, mnashtaki, lakini mkiwashtaki watapanda zaidi, itabidi mishahara yote itakatishwa, ya supplier nani wote watakatishwa, itabidi nyie mtakaa kama mwaka.
Tumeambiwa tumeandikishwa mkataba kwa muda wa miezi 6, na mkataba wenyewe tuandiki kazi watu wote kazini. Sasa kinachoshangaza kujambiwa sie watu wane mkataba wetu wa miezi 6 wisi, itakuwaje na wenzetu wanopita tuandiki siku moja? Tukenda kwa bosi wetu tukamwambia, akatuambia karatasi zetu zote zenu tukeni. Tukazipeleka karatasi, akazipeleka, tukapelekwa kunako husika mkoani Tunguu, wakazisoma. Akasemaje kweli wakati wisi muda wenu wisi. Bibi yetu bosi ana akasema itakuwa wafanyakazi wangu wakwe haki yao. Wakasema sie hatuwezi kupeleka haki kwa pamoja, ila kila mwezi tuwake mshahara wao mpaka muda wa miezi 6. Akatuka miezi 3 tu, mpaka leo haja tunadai miezi 3, na kila mwezi mshahara wetu 345,000.
Mimi kilio changu nataka haki yangu ya miezi 3. Kwa sababu mimi nilishasimamishwa kazini, siko Pilipili kwa muda wa kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana siko kazini. Lakini katika kuhangaika na bosi wetu akasema tunatakiwa tulipe haki zetu kama kiinua mgongo chetu kwa miezi 6. Lakini bahati mbaya tumelipwa miezi 3. Kwa hiyo kuanzia Januari mpaka hii Machi hatujalipwa. Kwa hiyo mimi nachoomba serikali tusaidie miezi ile 3 tuliyobakia tuipate.
Supplier na nini samaki. Kwa hivyo nadai kama milioni 15 na hoteli za Pilipili nilikuwa nazipelekea hoteli kama 5 hivi. Walituambia watatulipa, lakini watatulipa mdogo mdogo, maana kwa mwenye madeni makubwa watamalizana kwa miaka 2, kwa madeni madogo wanaweza kumalizana wakianza kazi mwezi wa 6. Kusema ukweli, walivyotuambia wao itakuwa wamekula hasara kikampuni. Kwa hivyo sisi hatuwezi kujua kwa hilo. Na mwanzo walikuwa wanalipa vizuri, walikuwa wanalipa kwa wiki, ikaja kwa wiki, ikaja kwa mwezi. Yaani mpaka sasa ikaja kwa mwezi, mpaka sasa tukawa tunaandikiana kwenye mabuku.
Hamna nipe nikupe.
Ilikuja nipe nikupe hivi mwisho mwisho, baada ya kuona mazonge mengi, labda huyu anadai, huyu anadai.
Msambazaji wa gesi na maji, yani Pilipili zote, nadai milioni 38 na laki 6. Juhudi nilochukua tulienda kwa wana Pilipili kule, wakasema watatupigia simu, lakini mpaka sasa bado tunaona kimya. Lakini hata hivyo kesi ya madai iko serikalini mpaka sasa hivi.
Inafika kipindi cha miezi miwili mpaka mitatu bado mpaka sasa hivi bado tunaona kimya. Tumepeleka kwenye ofisi ya utalii, tumepeleka mahakamani, tumepeleka mpaka kwa rais, yote inajulikana.
Kamisheni. Kwa wilaya.
Mimi Pilipili nimeanza nao tangu ana hoteli moja. Ushanifahamu? Tangu ana hoteli moja mpaka wakamiliki hoteli 17 ambazo kuwa pengine nyingine wamezirent, wamezikodi, sio za kwao. Yani tangu napeleka mtungi mmoja wa gesi mpaka ikawa napeleka mitungi pengine kama 20.
Licha ya masikitiko hayo, pia wafanyakazi hao wamelalamikia kuona wamesimamishwa kazi, lakini baadhi ya hoteli za kampuni hiyo zikiendelea kutoa huduma huku wakiajiriwa wafanyakazi wapya.
Na hivi sasa tunaambiwa wamefungua hapo na wamechagua watu, na hivi sasa wanalipa kwa wiki. Wale wafanyakazi waliowachukua wanalipa kwa wiki, na wameweka bango pwani, wale kabila lao wa Polish wasiingie ndani,
Wasingie ndani kina nani?
au wageni kabila lao wa Polish, wao wenyewe wa Polish. Sasa wa Polish wenyewe wasiingie mle, maana yake wanadai kwamba wameweka mpaka mwezi wa 6 ndo wafungue, lakini hivi sasa tunashangaa kwa nini wamefungua na sisi tupo nje. Na sasa wale wanaofanya kazi na sisi ni, lakini wanaofanya kazi si Wazanzibari kusema kweli, na wamechagua huyu nampenda, huyu nampenda, huyu nampenda, huyu simpendi, nimemkuta tu takataka mimi, nimemkuta kwenye hoteli.
Serikali tunaomba ichukulie nguvu tu ili haki yetu ipatikane. Sababu sisi wengine tunakuwa tunadaiwa, kuna madeni tunadaiwa, ushanifahamu, na pesa iliyoko Pilipili ni nyingi, hatujui tutaipata vipi. Mungu ndiye anayejua.
Nachosema mpaka sasa sina mazungumzo mengi, ila nchaka haki yangu tu ya muda ya miezi mitatu mie pamoja na wenzangu.
Zenj TV na jopo la waandishi wa habari lilipiga hodi katika ofisi za mkuu wa wilaya Kusini Unguja Rashid Makame Shamsi na kuthibitisha uwepo wa madai ya kampuni ya Pilipili.
Lakini ukiacha madeni ya mishahara ya wafanyakazi hawa wazalendo, kuna hata hawa wafanyakazi kutoka nje ambao waliwaajiri. Hawa nao vile vile ambao wengine washaondoka, ambao wanadai vile vile, wanadai mishahara yao. Tukienda mbali zaidi ndo kuna hawa suppliers. Kuna supplier wengi ambao wanadai, na mimi nimejaribu kuchukua au kucompile supplier wengi hapa. Hata juzi nilikabidhi kwa mkurugenzi, lakini hapa na document hizi mnazoziona hizi ambazo haziko mbali, hawa wote ni suppliers ambao wameleta malalamiko yao na deni zao kwa Pilipili. Wengine wanao supply samaki, wengine vifaa hivi vya nyumbani, wengine vyakula, wengine ujenzi. Lakini kwa wilaya yangu ya Kusini wengi hao wanao supply vyakula na vitoweo. Kwa hiyo hao wapo, na mtu deni la chini basi utakuta milioni 20. Lakini wengi wao wana juu ya hizo. Lakini deni kubwa sana ambalo nilipokea kuliko yote ni la mkandarasi wa kampuni wanaojiita Sainat Building Company Limited. Inamilikiwa na jamaa yetu mmoja anaitwa Mr. Kiran ambaye anaishi Mji Mkongwe. Huyu ni mjenzi wa majengo ambayo yanamilikiwa na nani huyu Pilipili. Bilioni dola milioni 8 kama hivi sikosei, dola milioni 8 dola za Kimarekani. Huyu ndo mwenye deni ambayo imeshoot ukilinganisha na hao wengine. Sasa nini kinaendelea? Mimi napaswa nikiwa mkuu wa wilaya, kwa sababu tatizo liko ndani ya wilaya yangu, kuweza kupokea na kucompile madeni. Na hiyo ndo kazi ambayo nimeendelea kuifanya mpaka hivi sasa. Tuna wadeni wengi ambao wamekuja, na mimi baadaye ni kuwasilisha haya kwa wizara inayohusika. Na niseme tu kwamba wiki moja na nusu Nilikuwa hapa pamoja na mkurugenzi wa Kamisheni ya Utalii kuja kuchukua haya ambayo tayari nimeyakusanya, kwa sababu suala hili lishafika kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na yeye ametoa maelekezo. Kwa hiyo hivi sasa ninavyozungumza ni kwamba mwanasheria mkuu wa serikali analishughulikia hili kwa kushirikiana na wizara inayohusika. Kwa hiyo hili jambo hivi sasa linazungumziwa kiserikali, na ndio maana hata wanaokuja na wataka tu wawe watulie. Cha msingi ni kuweza kuripoti madeni yao. Wakisha ripoti madeni yao, basi serikali itakuwa inayasimamia madeni yote ya wadai wote, na baadaye taratibu zinaweza zikafuatwa kuweza kuona kwamba wanarejeshewa au wanalipwa madeni yao.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya huyo amesema licha ya madai hayo, hata taasisi za serikali zimepeleka malalamiko ya kudai kwa kampuni ikiwemo ZRB, ZSSF na nyinginezo.
Kwa sababu kuna taasisi zilikuja hata za serikali pale, walikuja ZSSF kwa siku ile rafri walisema nadai karibu milioni, kama sikosei, milioni 400. Lakini vile vile rafli walikuja watu wa ZRB wakataja sisi tunadai karibu dola 7,000. Sijui sasa ule uhalisia baadaye, lakini kwa siku ile, maana yake hiyo ni kuonyesha kwamba hata taasisi za serikali zinaidai kampuni ya Pilipili.
Kwa upande wake, Sheha wa Shehia wa Jambiani Kikadini, Hassan Haji Maringo, amesema tayari hatua zinaendelea kufanywa na kudai kutokuwa na taarifa ya hoteli za kampuni hiyo zikiendelea kutoa huduma.
Wakati hivi sasa tayari mshanipa taarifa kwamba imefunguliwa, kwanza nitafuatilia hilo swala. Baada ya kufuatilia nitachukua vielezo vyao, je, wanastahiki kufungua au hawastahiki, kwa sababu kuna taasisi husika inayoshughulikia na masuala hayo. Kwa hiyo sasa wao watatoa jibu hao okay, hawana matatizo. Kama wana matatizo tayari watawakamata na taratibu nyingine za kisheria zitachukuliwa.
Nao baadhi ya wawekezaji walikuwa na haya ya kusema.
My name is Anna. I came here 6 years ago and I rebuilt a hotel called Uhuru Beach. I rented it out 2 years ago to Pilipili Zabinski, and they have completely let us all down. I noticed after a while that he rented hotels very quickly and he ended up with 17 hotels. About 6 months ago, he stopped paying suppliers, he stopped paying 600 staff, he stopped paying the wages and the rent for the hotels. He also, as I know, allegedly has not paid his taxes for the government and has operated without a license. I'm a small investor. I've always paid my taxes, paid my wages, paid my suppliers. So I wonder why this man is still here in Zanzibar when he's so bad to all the people of Zanzibar are losing. And now he's set up again, creating more debt. I want him out of the hotel. I want him out of Uhuru Beach. All the people in Mwendawima and Jambiani don't want him here. He's going to cause more trouble. This is not normal behavior, and I ask the government to help us to stop this man trading.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar, Makarani Mohamed, amethibitisha uwepo wa kadhia hiyo na ofisi yake inaendelea na uchunguzi.
Ni kweli ofisi yangu inafanya uchunguzi kuhusiana na makampuni haya ya pilipili. Pilipili ni makampuni mengi karibu 17 yanayojishughulisha na biashara hizi za utalii. Sasa kilichopo hapa ni kwamba kuna watu ambao ni wafanyakazi wa kawaida pamoja na maafisa karibu 700 hawajalipwa mishahara mwezi mmoja, wengine mostly ni mwezi mmoja, kwa sababu mwezi wa kwanza wamelipwa, mostly ni mwezi wa pili. Na alafu kuna masupplier, wale watu wanaopeleka huduma za chakula na nini, karibu wanakaribia zaidi ya 80, na wenyewe pia hawajalipwa zile pesa. Sasa Niseme tu ni kweli hilo jambo lipo hapa na ofisi yangu inashughulika.
Licha ya juhudi zilizofanywa, hatua za kumpata mmiliki wa kampuni hiyo zilishindikana. Omar Abdallah, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.